Mungu ametumana kwa ajili ya kila mmoja wetu, basi tukapokee baraka zetu bila kung'ang'ana. Yesu akatende na kujitukuza kwa ajili ya watu wake. Sema amen. So the title of sermon today is God will hold your hand. God will hold your hand. Basi watu wengi kwa ajili ya Bwana kuwashika mkono wanachukulia tu kitu hivi hivi, lakini hakuna jambo ambalo ni very powerful kama Mungu akiwa amekushika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati Bwana anapokushika mkono ni kumaanisha kwamba wewe si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa mtu wa kawaida, hautatembea kikawaida, bali Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana, manake amekushika mkono. Haleluya. Basi kabla tujaendelea hapo kwa kushikwa mkono, Mungu hushika watu wa gani mkono? Wale wako tayari, wametayarisha mioyo yao kwa ajili ya kushikwa mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake sioni vile utakuwa mlevi alafu Mungu akushike mkono akwambie mlevi njoo twende, ama utakuwa malaya kwambie malaya njoo twende, akushike mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we are talking about kushikwa mkono, God to hold your hand, that means na wewe ambaye unashikwa mkono unafuata njia za Mungu katika roho na kweli, ili apate nafasi ya kukushika mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake watu wengi wanafanya vitu vya giza na wanataka Mungu awashike mkono, na Mungu anakosa mahali ya kushika. Maana for example, mtu ameshikashika sewage ama takataka, alafu akwambie nishike mkono, hata wewe utasema no, no. Eh? Ama namna gani? Umepata mtu ameweka mikono kwa sewage, alafu anakwambia nishike mkono, maybe uvae gloves. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwambie nawe mikono kwanza ndio mshike. Na kama sisi hatuwezi shika mtu akiwa amejichafua, kwa nini tulazimishe Mungu atushike mkono tukiwa tumejichafua? Jisafishe kwanza, ndiposa Bwana apate nafasi ya kukutetea. Sema amen. Basi neno la Mungu inasemaje katika kitabu cha Isaya 41? Isaya 41. Neno la Mungu inasema namna gani? Isaya chapter 41 verse 13. Neno la Mungu inasema hivi: kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume. Basi kushikwa mkono ni ahadi ya Bwana. Mungu anahitaji kushika watu wake mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukiona Mungu hajakushika mkono, safisha mikono yako ndio Bwana apate nafasi. Haleluya. Ukisafisha mikono yako, hiyo ni kutubu, kuachana na dhambi, kuachana na maovu, kuachana na kile hakistahili. Kwa hakika Bwana hatakushika mkono wako. Haleluya. Basi anasema nakuambia usiongope, mimi nitakusaidia. Usiongope. For I the Lord your God will hold your right hand, saying to you, fear not. Usiongope. Basi Mungu akisema usiongope ni kumaanisha anajua kile anachokifanya.
Ukiwa umeshikwa mkono na Bwana, basi hautakuwa na uoga, utakuwa na ujasiri, utajua Mungu ako pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wa Bwana ni zaidi ya jeshi kubwa ambayo inakulinda. Mkono wa Bwana ni zaidi ya bodyguard wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema usiongope, maana mahali popote utakapoenda, utakapotembea, chochote utakachofanya, Bwana atakuwa pamoja nawe pale amekushika mkono. So akasema kwanza tusiongope. Utapata Wakristo wengi wanatembea na uoga, wanaogopa huku, wanaogopa kupita pale, maana boma ni ya mganga, wanaogopa kupita kwa gate. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaogopa manake shetani naye hako pale kuachilia roho ya uoga ili apate nafasi kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akitaka kukumaliza anatafutanga kitu kinaitwa uoga, anasukuma kila wakati unaogopa. Ndio maana ukienda kwa mganga lazima afanye mambo ya uongope. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiingia pale kwa hiyo kanyumba ya mganga atafanya vituko kwanza. Kuna mtu mmoja alienda kwa mganga huko Mombasa, kwa nyumba ya mganga, kaambiwa karibu mwanangu. Akaingia, kapata na mwanaume hapo, kamwambia sasa unatakaje? Akimweleza akamwambia basi kuna ule utaeleza pale ndani, huko ndani kuna mwingine utapatana naye umweleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule ndugu kafunguliwa kamlango fulani, akaingia na akasikia kamefungwa na kamejaa giza. Nafikiri akiingia alifikiria sasa watakisha stima ndio sasa uwe unaweza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasikia kalakacha kamefungwa nyuma. Wacha uone. Njicho ikatokea pale, njicho peke yake pale kwa kona. Kamwambia mwanangu karibu. Njicho linafanya hivi, karibu mwanangu. Jamaa roho ilienda mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema alishtuka yote, hajaishtuka. Ile roho, ile jicho ikamwambia sasa sema watakaje. Naye pale anatetemeka, amekutana na njicho ndio inaongea. Na kabla ya njicho kwanza alisikia mbo, kumaanisha kuna watu wameanguka hapo, mbo mbo. Kasema kweli kuna watu wameingia. So hakaekwa uoga. Kwa hivyo inamaanisha chochote halikuwa anaambiwa hapo, halikuwa anasema tu ndio. Utaenda ulete 800 ndio. Utaenda utafute ndio. Utafanya utaleta elfu ndio. Yaani kila kitu lazima useme ndio. Yeye kwa moyo wake alikuwa anauliza hatatokaje hapo ndani? Manake anajua kule mlango umefungwa. Uoga. Alipotoka hapo alienda mbio ijeionekana. Na anjeirudi na anjeipeleka kile alikuwa ameambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa ametishwa kabisa, akaambiwa sasa sijui ukikosa utakufa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndio maana kila wakati Mungu anasema do not fear, don't fear, fear not. Yaani mambo ya fear not katika Biblia ni mengi sana. Manake shetani akikuweka uoga ni rahisi sana kutenda dhambi. Uoga wenyewe ni kutenda dhambi mbele za Bwana. Manake Mungu hataki uogope, anahitaji uwe na ujasiri, anataka usimame kwa ujasiri. So akasema usiongope. Kwa nini? Maana atakusaidia. I will help you. Kila wakati Mungu ako tayari kusaidia watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu uomba wakilia wakisema, Mungu kwa nini uliacha? Kwa nini? Lakini Mungu ako hapo tu anataka kukusaidia. Lakini kuna kitu nastahili hii uondoe Safisha mikono yako, kaa vizuri, usaidizi uje. Sema amen. Kama ni maangano kwa boma yenu, iondoke ndio upate kile unachohitaji, maana Mungu ana uwezo wa kuachilia neema ya kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So anasema akiwa amekushika mkono usiongope na atakusaidia. Basi kwa nini akushike mkono? Saa ingine unaweza jiuliza, kama ananiambia tena nisiongope na atanisaidia, kwa nini akushike mkono? To guide you, to guide us when we do not know the way. Wakati mwingine inaweza fika wakati uhitaji Mungu, manake hujui utapita njia gani kupita pale. Bwana Yesu asifiwe sana. So utamwambia Bwana, niongoze, niongoze kwa hili jambo, na kwa sababu amekushika mkono, kwa hakika atakuongoza na utafaulu kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana kwa hapo akushike mkono, akuguide, kama vile alisema hatatembea na sisi katika huu mwaka. Hiyo ilikuwa ni neno la Sunday ya kwanza katika huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hata tukitembea na yeye naye atatuongoza, hatakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukamwambia Mungu usituache. Ni kama vile Abraham alimwambia Bwana usiniache. Pia Musa akamwambia Mungu, hatutaenda hii barabara bila wewe, na kama huko tuambie turudi, tusiende. Kama huko hatuendi. So tunaambia Mungu mwaka kama hayuko na sisi na kama hatushiki mkono, basi sasa hatutaenda. Haleluya. Lakini kama atatushika mkono, tuko tayari kwenda pamoja naye, tuko tayari kutembea na yeye, maana yeye hatatuonyesha njia. Mahali tunakosa njia, anatuambia njia iko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama ukiwa umeshika mtoto wako mkono, hata ina haja hata saa ingine mtoto aulize njia, maanake already umemshika. So kama ni pande hii unamleta pande hii. Lakini sasa ubaya wa mama wengine hata anaweza vunja mtoto mkono. Nastahili. Mungu anapelekanga pole pole pande hii, unajipata unaenda njia ile inastahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiona unaenda kando anakupeleka tu pole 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 pole. Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka unafika mahali unakoenda. Basi Mungu akiwa anakuguide hautapotea njia, na wewe ukiwa tayari kuwa guided by God. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pia Mungu anatushika mkono to strengthen us, kutupatia nguvu when we are weak. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa weak kwa maisha yake, unaweza majaribu inaweza tokea mpaka unajipata somehow you are weak. Unajaribu kuomba haingiani, unajaribu kwenda hii haingiani. That's why ni vizuri Mungu kutushika mkono, maana atatutia nguvu. Haleluya. Usipokee neema ya kupokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kazi yako pokea nguvu, kwa familia yako pokea nguvu, kwa maisha yako pokea nguvu, kwa maombi pokea nguvu, in the name of Jesus. Haleluya. Ni jambo la maana sana kama wakati ule unasikia hauendi vizuri, Mungu anakutia nguvu, Mungu anaachilia neema ya kipekee, anatenda kwa ajili yako. Sema amen. Na haya mambo hutendeka, huwa inatendeka. Hebu siku moja wakati ule unasikia hutaki kuomba, hata sala peke yake kabla ishe unaweza sahau vile ilikuwa inaenda. Unasema Bwana Yesu, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, alafu unasahau hapo mbele, maana uko weak, uko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakwambia saa hiyo uko weak, usiache kuomba, mwite Bwana. Jaribu siku hiyo. Siku hiyo unashindwa kuomba, siku hiyo umefinyiliwa, uanze tu maombi pole. Baba, ninakuita na kushukuru, nitie nguvu za maombi. Ujitakase.
Nakwambia kabla huendaende utashtukia, hata kama ulikuwa unaomba umekaa chini, umeamka, umeanza kutembea. Manake kuna nguvu Mungu ameachilia. Amesema, mwanangu, leta mkono. Amekushika mkono na anakutia nguvu za maombi. Na utajipata umeomba mpaka unauliza, ni mimi nilikuwa na shindwa kuomba. Lakini watu wengi wakisikia hiyo uvivu wa kuomba wanakubaliana nayo. They relax, wanasema kesho ni siku. Kumbe siku hiyo ndio Mungu alikuwa anataka utamke jambo, mambo fulani ifunguke. Haleluya. So ukiamini Mungu amekushika mkono, hakuna chochote kinaweza sababisha uwe weak every time. Hata kama unasikia uko weak, mwambie Bwana niongoze hata katika hii weakness, ukajitukuze. Nakwambia utatiwa nguvu, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajipata umechukua hatua na Yesu ametenda. Kile kingine, God will protect you. Bwana Yesu asifiwe sana. He holds our hands to protect us when danger surrounds us. Wakati hatari zinatokea, Mungu anatulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake amekushika mkono wa kuume. Haleluya. Tukija pale kwa barabara, nimeona katoto kingine kadogo kalikuwa anaenda hivi na kanakuja kwa barabara, nikaona mama amekashika, amekarudisha. Nikasema ile protection ndio hii. Haleluya. Sasa ubaya wa mama anarudishanga na fujo saa ingine, lakini Mungu arudishi na fujo. Hale ndio hapo ndio kuna tofauti ya mwanadamu na Mungu. Mungu atakuprotect. Wachawi wataachilia mishale, lakini haitakufikia. Wanadamu watatamka laana kwako, lakini haitakufikia kamwe. Watu watajiinua kwa ajili ya maisha yako wakisikia wivu, waanze kupanga mipango miofu kwa ajili yako, na kuambia haitafanikiwa, maana Mungu ataachilia ulinzi kwako, ataachilia ulinzi wa mali yako, ulinzi wa familia yako, ulinzi wa watoto wako. Haleluya. Hata watu watauliza, kwani huyu alienda wapi huyu? Mimi nimesikia watu wengi sana katika nyumba ya Bwana wakiulizwa, na huyu alienda wapi? Unasikia mtu ananiambia, mtumishi wa Mungu, hawa watu wanaulizanga nilienda wapi? Namwambia, waambie ulikutana na Yesu. Haleluya. Naye ndiye anakushika mkono, ndiye anakuprotect. Wanaenda kwa uganga na uchawi, inakataa. Wanarusha hiyo roho, inakataa kukufikia. Kuna mtu mmoja alisema, kuna watu anasema ya kwamba yeye anakujanga hapa kuomba na anaombanga sana akitoa sadaka na akilala huku chini akimuita Yesu, ndio maana wao wako na shida. Basi si ujijazie. Kumaanisha kile wanarusha kwake kinarudi, manake yeye amejiconnect na Mungu. Hako kwa nyumba ya Bwana akimuita, hako hapa akiomba. Haleluya. Hati na wanaanza kuaccuse kanisa. Sasa kwa nini unaenda hiyo kanisa? Hiyo kanisa. Na ule anamwambia na nimetembea. Nimetembea sana. Lakini hiyo kanisa hiyo ndio inazuia yale mambo natakanga kufanya kwako. Kumaanishaje? Yesu anamprotect. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati wote ukiwa na Yesu, hanakupigania, hanakutetea, hanakulinda, hanakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yatatokea, majaribu yatatokea, but hautaogopa, manake unajua ni nani uko na yeye. Watu wengi shetani hupata nafasi kwa ajili ya wasiwasi, kwa ajili ya uoga, kwa ajili ya kuwa na imani fungufungu, kuwa na imani kamilifu. Yesu ako pamoja nawe, Yesu atakutetea, Yesu atakulinda. Hata kama jeshi itajinua kiasi gani, wewe mwisho wake ndio utakuwa mshindi. Wakati utaweka hiyo kwa moyo wako, nakwambia utaishi kwa amani na utaishi siku nyingi. Sema amen. Si neema Yesu itawale juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati wote kuwa strong, na uwe mwaminifu. Manake wakati wote Mungu atakufanya kuwa strong. Ondoa uoga, ondoa doubt na uondoe dhambi. Hallelujah. Those are our responsibilities. Very simple. Trust him. Trust him and keep holding on. Do not pull your hand away through fear, doubt and sin. Usiondoe mkono wako kwa Bwana. Kumaanisha wakati umeongopa, umeondoa mkono kwa Yesu. Haleluya. Ukiongopa tu, ushaondoa mkono wako kwa Bwana Yesu Kristo. Once umepatwa na uoga. So hapo unaonaje? Tuongope ama tupokee ujasiri? Haleluya. Ya pili, ukisha kuwa na doubt, manake Mungu apendezi na watu wa nia mbili, watu wa wasiwasi. Ukishakuwa na doubt, mkono imeondoka. Ya tatu, ukitenda dhambi, mkono wa Bwana utaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtu wa kutenda dhambi, watu wasitende dhambi. Wachana dhambi. Wachana na dhambi. Dhambi ni wakati unaoleka kwa giza, unafanya usherati huko nje, una mipango ya kando, hiyo ni dhambi. Uongo, we ni mtu wa uongo, ni dhambi. Unadanganya mzee wako, unadanganya, ni dhambi. Halo. Na tukiondoa dhambi na tutembee kwa imani, tukijua Mungu ametushika mkono. Haleluya. Maana mkono wake uko, ukiwa umeshikwa mkono utakuwa strong. Na Mungu wetu ni faithful. Mungu wetu anatuongoza kwa neema yake na upendo wake, basi nawe utakuwa mshindi. Sema amen. Lakini ukikaribisha dhambi, shetani anafurahia sana na anafanya kila anataka kwako. Na ukikataa dhambi, Mungu anakuguide, anakushika mkono na anakuprotect. Simama mbele za Bwana siku ya leo, mwambie Bwana, niko tayari ukanishike mkono, niko tayari unishike mkono, niongoze kwa kila jambo. Maana tumeona Mungu atakuongoza, atakutia nguvu, atakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakutia nguvu, hatakulinda, hatakupigania na atatenda mambo makubwa kwako. Basi tamka neno ukimwambia Bwana, niko tayari, nishike mkono. Mwambie Bwana akushike mkono wa kuume, akushike mkono siku ya leo, maana yeye ni mwaminifu wakati wote. Mwambie akusamee dhambi na makosa, akakusamee yote, ukajisafisha mbele zake, manake na yeye anaangalia ni wapi atashika mkono wako. Ukiwa umechafua mkono wako, hatatafuta mahali atakushikilia, lakini hatapata. Lakini ukiwa umesafisha mkono wako, kwa kuwa hauna chuki na mwanadamu yote, wewe unapenda watu wa Mungu, wewe unajitolea kwa ajili yao, au umekataa dhambi, hiyo ni njia ya kusafisha mikono yako, naye atatenda makuu kwa ajili ya maisha yako, atafungua njia zako, hautang'ang'ana kamwe. Yesu atajitukuza kwako, maana yeye ni mwaminifu. Mwambie Bwana, niko tayari, Bwana nishike mkono. Chochote kinaweza kusababisha Bwana usije ukatushika mkono ukakiondoe Bwana. Baba, tunasafisha mikono yetu, tunasafisha mikono yetu, tusamehe dhambi na makosa, tukazidi kustahili mbele ya macho yako katika huu mwaka. Baba, tushike mkono katika huu mwaka Bwana, tushike mkono, maana we ni mwaminifu, maana unatenda, unafungua njia, unafungua milango kwa watu wako Bwana. Asante Baba wa mbinguni, tuko tayari, tunakugojea, tunakugojea Bwana, tunakugojea Baba yetu, maana hakuna mwingine kama wewe. Tunakugojea Bwana ili ukajitukuze kwa ajili yetu Bwana. Tushike mkono, usituachilie Bwana, katika mwaka wako, mwaka wa ukombozi, kwa ajili ya watu wako kufunguliwa, kwa Kwa ajili ya watu wako kukombolewa. Hatuwezi peke yetu, bali wewe ukiwa ndani yetu nasi ndani yako Bwana utatukomboa na utatutumia sisi kwa ajili ya wengine wakombolewe, utatutumia kwa ajili ya wengi wafunguliwe. Bwana asante. Tenda makuu kwa ajili yetu, tenda makuu kwa kila mmoja. Roho Mtakatifu tawala sasa, tawala kanisa lako, tawala watumishi, tawala washirika. Bwana tenda kwa ajili ya kila moja, tukiharibu kazi yote shetani katika jina la Yesu Kristo. Bwana tushike mkono, tushike mkono kwa kila jambo Bwana, tushike mkono siku ya leo. Mwaka mzima tumejiweka wakfu mikononi mwako, ukatushike mkono hata mwaka baada ya mwingine Baba, ukazidi kutushika mkono hata wakati ule Bwana majaribu yamejiinua nasi tukakuwa wiki mbele zako Bwana. Tunaomba ukatutie nguvu, tutie nguvu Bwana. Kumbuka vile ulivyoshika mtumishi wako Petro mkono wakati alipoona majaribu, alianza kuzama katika maji, alianza kuzama kwa bahari, lakini maana we ni mwingi wa neema na rehema nyingi Bwana, ukamshika mkono. Bwana tushike mkono, tushike mkono kwa huduma, tushike mkono kwa kazi yako Baba, tushike mkono tukakutumikie Baba bila uoga wowote, tukiwa strong Bwana majeshi, tukiwa na imani Bwana, tukiwa tunafuata njia zako katika roho na kweli Bwana, tushike mkono. Tazama wapendwa wako wameingia kwa nyumba yako, kuna kile wanachotamani Baba kwa mioyo yao Bwana, ninakuomba ukatende, nakuomba ukafungue njia zao Bwana, nakuomba ukafungue milango yao, fungua baraka zao Bwana, tukiharibu kazi yote shetani katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Baba, tushike mkono kwa maisha yetu, tushike mkono. Asante Baba wa mbinguni, bila wewe hatuwezi chochote, lakini tukiwa nawe Bwana yote inawezekana. Bwana, tukiwa nawe hatujachelewa Bwana, tukiwa nawe utafungua njia, tukiwa nawe utatubariki, utatuinua, tukiwa nawe utajitukuza Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu ni mwaminifu wakati wote. Tumefika kipindi cha kutoa sadaka. Jitayarishe, toa sadaka yako. Pia wale wako kwa mitandao, toa sadaka yako hapo, na Bwana Yesu akubariki. Tukutane kesho masaa kama hayo, na Bwana akubariki sana. Kwa hivyo saa 7 kamili tunaanza ibada yetu. Wewe ukiwa pale, fungua simu yako, fungua laptop yako, na tutaabudu pamoja na Yesu atakubariki.